Topic namba 2, ada ya mtumiaji katika malipo ya PiCoin Line. Ufafanuzi wa kina ulitolewa na Dorisyin, Globe GCV Ambassador, kama ifuatavyo. Nimegundua kuwa waanzilishi wengi wanahisi wasiwasi kuhusu ada ya mtumiaji kwa malipo ya PiCoin ya 0.01. Hapa nitaeleza kwa uelewa wangu kuhusu jambo hili. Dr. Nicholas alieleza mwaka mmoja uliopita kwamba ada za mtumiaji zitarekebishwa mara tu bei ya PiCoin itakapokuwa imethibitishwa. Tunafanya kazi kwa bidii ili kuweka bei thabiti ya GCV, na mara bei hii itakapokuwa imethibitishwa, ada ya mtumiaji itarekebishwa ipasavyo. Hakuna haja ya kuwa na wasiwasi kuhusu ada ya mtumiaji ya 0.01 Pi. Ikiwa unataka kupata Pi zaidi, unaweza kutembelea browser ili kuongeza kasi yako. Baadhi ya waanzilishi wanakataa utaratibu wa bei ya £340,759 kwa sababu wanaona kwamba malipo kwa bidhaa ni sawa na 00.00001 au chini zaidi, wakati ada za mtumiaji zimewekwa kwa 0.01. Wanaona ada hizi za mtumiaji kuwa ni ghali sana. Kwa hivyo swali langu kwako ni, ikiwa ungeweza kubadilishana simu ya mkononi kwa $2,000, ungetaka kulipa PiCoin 20 na ada ya mtumiaji 0.01 kwa jumla ya 20.01? Chaguo namba 1, au GCV $359 ya P na kulipa 0.006366P na ada ya mtumiaji 0.01 ambapo kwa jumla ni 0.016366P. Huwezi kuchagua kulipa 2001 P kwa sababu ada ya mtumiaji 001 ni ndogo kuliko gharama ya simu ya mkononi ya 20p. Utaangalia 2001 na 0.016636 ili kuona ni ipi yenye faida zaidi. Hii ni mantiki ya kawaida. P ni sawa kwa matumizi yoyote ya bei ya mfumo bila kujali bei ya Pi. Ikiwa utachagua kubadilishana kwa bei ya chini, utatumia Pi yako kasi zaidi kuliko kama ungechagua GCV. Kwa nini usichague GCV? Ingawa lazima uchangie ada ya mtumiaji ya 0.01 kwa kila muamala, wakati wa kipindi cha enclosed mainnet utalipa mara 100 kwa kiwango cha juu ambayo inafikia P1. Lakini unaweza kutumia P1 kuunda bei ya $340,159 ya P. Nani atafaidika na hilo? Wewe. Kwa hivyo kwa nini usifanye hivyo? Tunapotaka kufanikisha mambo makubwa, lazima tuwe tayari kutoa kitu fulani. Na kutoa hiki hakifanani na uwekezaji waliofanya Pi Core Team. Ikiwa tutakuwa waangalifu sana, tutayafikiaje mambo makubwa? Wachina wana msemo usemao, ni kwa kutoa tu ndipo tunapopokea. Sio hivyo, natumaini kwamba waanzilishi wote watakuwa na mtazamo wa mbele badala ya mtazamo wa muda mfupi. Kwa njia hii nimeona kwamba kumbukumbu za blockchain ya PiNetwork zina vielelezo vya GCV vingi ambavyo ni vizuri. Endeleeni na kazi nzuri. Kwa uwajibikaji wetu, kujitolea, uvumilivu, kujituma, shauku na maono, jamii ya PiNetwork inaweza kuwa jamii bora zaidi duniani.